Leo ndiyo siku ya Ijumaa tarehe 20, ni siku ya kilele ambapo tumefunga wiki ya uwekezaji viwanda na biashara mkoa wa Pwani, ambao tulianza tarehe 16 mwezi huu na tarehe 17 tulikuwa tuna kongamano pale shule ya Mwalimu Nyerere, na leo tumekamilisha ambapo Mheshimiwa Abdallah Ulega, Waziri wa Ujenzi, ametukamilishia shughuli yetu ya leo. Niwashukuru sana wananchi kwa sababu mmejitokeza kwa wingi. Niwashukuru waonyeshaji, wawekezaji mmejitokeza kwa wingi. Nishukuru sana wa timu yangu ya watendaji wa serikali, wamefanya kazi nzuri. Niwashukuru sana wanahabari na vyombo vya habari, mmefanya kazi kubwa kuhabarisha jamii kujua nini kinaendelea. Lakini niseme jambo kubwa, niwafahamishe wananchi wa Tanzania na wale wote ambao wanatusikiliza. Mwezi huu wa 12 mkoa wa Pwani umefanya matukio makubwa manne. Kwanza tumeanza na wiki ya utalii pale Mafia, visiwa vyetu vya Mafia. Tumekuwa na wiki nzima kwa ajili ya kukuza utalii na kueleza fursa za utalii zilizopo kwenye kisiwa chetu cha Mafia na hususan uchumi wa bluu. Baada ya hapo tumekuwa na wiki ya Bibi Titi imefanyika pale Rufiji. Nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI na mbunge wa Rufiji Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Kwa kweli tumefanya tukio kubwa sana pale. Lakini baada ya hiyo tunafahamu Mkuranga pale tumefanya tukio la dua kubwa kabisa, ambapo tunashukuru, niwashukuru sana viongozi waliokuja. Tulikuwa na waheshimiwa mawaziri pale, tulikuwa tuna viongozi wa dini kutoka mikoa zaidi ya 10, lakini tulikuwa tuna viongozi na wageni kutoka mpaka nchi jirani. Limefanyika ndani ya mwezi huu, na unaona, na kuanzia tarehe 16 mpaka leo tumekuwa na hii wiki ya uwekezaji viwanda na biashara. Kwa mkoa wa Pwani kwa mwezi huu wa 12 ambapo tunaenda kufunga mwaka, tumekuwa na matukio makubwa manne, makubwa kweli kweli na mazuri yenye tija. Niwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Pwani, niwashukuru sana watendaji wa serikali, wasaidizi wangu, timu yangu, waheshimiwa wakuu wa wilaya na wale wote ambao wameshiriki katika kuhakikisha yanafanikiwa, na hususan wananchi ambao wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba tunaenda vizuri. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais tena na Mheshimiwa Waziri Jafo, waziri wa viwanda, kwa sababu yeye juu wakati anafungua ameagiza sasa maonyesho haya yawe maonyesho katika ngazi ya mkoa, na kwa maana hiyo yanakuwa maonyesho ya kitaifa. Na leo tumepata maagizo pia kutoka kwa Mheshimiwa Ulega, waziri wa ujenzi, wakiomba maonyesho haya yafanyike pale Mkuranga, na tumeona mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani ameelekeza mwakani hayo maonyesho ya mkoa ya viwanda yafanyike Mkuranga, na wamejiandaa vizuri. Nichukue nafasi hii kuwapa mwaliko wa awali kabisa. Mwakani tunafanya maonyesho ya uwekezaji viwanda biashara katika ngazi ya mkoa yatakayofanyika pale Mkuranga. Karibuni sana.
Ndugu wananchi, tumeamua kujenga uchumi wa viwanda ambao utakuwa muhimili mkuu wa maendeleo ya taifa letu pamoja na wananchi wake. Uwepo wa viwanda nchini unaendelea kutoa ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja, lakini pia viwanda hivi vinaongeza na kuchochea ukuaji wa sekta mbalimbali kama vile kilimo, mifugo, uvuvi, usafirishaji na teknolojia. Aidha, vinaendelea kuongeza wigo wa mapato ya serikali kupitia kodi na tozo nafuu na rafiki za ushuru mbalimbali. Juhudi zinazoendelea kufanyika katika mkoa wa Pwani za kuhamasisha uwekezaji na uendelezaji wa ujenzi wa viwanda ni kubwa na matokeo yake yanaonekana. Nitumie fursa hii kupongeza sana uongozi wa mkoa wa Pwani chini ya Comrade Alhaji Abubakar Kunenge kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya. Sisi tunakubali na sisi tunashuhudia na nchi inashuhudia juu ya viongozi wetu mlivyo imara, mnaweka mazingira rafiki na wezeshi na urafiki wa karibu kabisa, huku mkitatua kero na changamoto kila mara zinazotokana na mambo mbalimbali kwa wawekezaji wetu. Lakini tunawashukuru pia viongozi wa wilaya zetu zote na halmashauri zetu zote. Tunawashukuru wenye viwanda na wadau wengine kwa jitihada zenu katika kujenga viwanda vipya na kufufua vilivyokufa. Ni hakika mnaijenga Tanzania kwa uwekezaji unaofanyika kama kauli mbiu yetu inavyosema, wekeza Pwani, mahali sahihi kwa uwekezaji. Hongereni sana wananchi na viongozi wote wa mkoa wetu wa Pwani.
Ndugu wananchi, uamuzi wa uongozi wa mkoa wa Pwani kufanya maonesho haya kwa mara ya nne sasa ni wa maana sana, kwani maonesho ni moja ya njia sahihi ya kuweza kuufahamisha umma kuhusu uwepo wa viwanda vya aina mbalimbali na kutangaza bidhaa zinazozalishwa katika mkoa wa Pwani. Hivi sasa kama nilivyokwisha kusema, tuna marumaru kwa maana tiles na bidhaa zingine, mabati yanazalishwa hapa. Nimefurahi sana kumsikia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Pwani, mzee wangu Mwishehe Shaban Mlao, aliposema kwamba hapo nyuma kuna mabati maarufu yalikuwa yakiitwa mabati ya Msauzi, lakini mabati hayo hivi sasa tunazalisha sisi wenyewe hapa nyumbani Tanzania na ndani ya mkoa wa Pwani. Hongereni sana wanapwani, hongereni sana viongozi wetu wote. Nami naungana nanyi kwa kuwa matangazo ndiyo njia kuu ya kukuza na kuendeleza biashara yoyote ambayo itawezesha jamii kufahamu bidhaa husika pamoja na kukabiliana na ushindani katika soko. Miongoni mwa njia mbalimbali za matangazo ya biashara ni maonesho. Hiyo ndiyo njia pekee inayowezesha mteja kutumia milango yote ya fahamu kuielewa bidhaa husika na mwenye bidhaa kupata mrejesho wa papo kwa papo kuhusu ubora wa bidhaa hiyo. Naamini kuwa sote kupitia maonesho haya tumejionea hali hiyo na kutambua umuhimu wake katika ustawi wa viwanda vyetu. Kupitia maonesho haya, viwanda vilivyopo katika mkoa wetu wa Pwani vimedhihirisha kuwa vina uwezo mkubwa wa kuzalisha bidhaa zilizo bora na hata kuzidi zile zinazoingizwa kutoka nje ya nchi yetu. Hivyo nitoe hamasa kwa taasisi zenye miradi mbalimbali na wananchi kuthamini, kununua na kuzitumia bidhaa zinazozalishwa hapa nchini, zikiwemo hizi zinazozalishwa na viwanda vya mkoa wa Pwani. Hii itasaidia sana katika kukuza soko la ndani ambalo ndio nguzo muhimu kwa ustawi wa viwanda vyetu. Ndugu wananchi, wakati wa maonesho haya wenye viwanda na viongozi wamenieleza juu ya changamoto mbalimbali zinazokabili, ikiwa ni pamoja kutokuwepo kwa miundombinu ya barabara, gesi. Lakini nitoe tu shukrani kwa mkuu wa mkoa pale alipotoa ufafanuzi juu ya mambo ya gesi, na mimi nitaomba niseme kidogo katika eneo hili la barabara. Naomba niwatoe hofu kuwa lengo la serikali ni kuhakikisha upatikanaji wa huduma hizi na uboreshaji wa miundombinu hii unaimarika ili kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji wa viwanda vilivyopo viendelee kuzalisha kwa tija.